Only time will tell. Daniel Kariuki, KTN.
Now, Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro is asking the judiciary to review how bursaries issued by members of parliament are being distributed. Speaking in Werugha, Taita Taveta County, Nyoro said many parents rely on bursaries provided by MPs and halting their issuance will disrupt students' education. He also called for county governments to be given the opportunity to provide bursaries, especially for students from underprivileged communities. During the event, Wundanyi MP Dan Mwashako strongly defended his colleague Ndindi Nyoro following his removal from the budget committee.
There is a court, sorry, ambayo inasema ya kwamba NGCDF ifutiliwe mbali. Mimi naona ikifutiliwa mbali, mwenye kuumia sana haswa itakuwa ni wazazi na wanafunzi ambao wanafaidika katika bursaries ambayo ni ya NGCDF. Tushikilie pia magavanas wetu na tushikilie pia MCAs wetu. Ile bursaries ambayo inatolewa na county government, nauliza pia wao wapewe ruhusa ya kuendelea kutolea bursaries wazazi na wanafunzi wa nchi ya Kenya.
Manake kweli kama ulikuwa unatumia 80% kusomesha shule na sasa hii imetoka 15,000, 16,000, 17,000, unalipa 1,000. Maisha yamegeuka ama hayajageuka? Hiyo ndo habari njema leo nimeleta, na ndio kwa sababu wanafunzi wako hapa wa day school. Hawa wanafunzi wa day scholars wote kutoka tamu hii, na hatuanzi next time, tunaanza tamu hii.
Even as we go for a short break, remember,